Mama taka pipi. Taka pipi wewe pipi ngapi taka? Moja. Anasema na vile vile anampelekea ile pipi moja. Huko sasa, leteni kahawa. Mzee unataka kahawa sio? Haya. Anazungumza na watu wazima kijitu kizima. Anazungumza na vijana kama vijana, anazungumza na watoto kama watoto. Aina zote za jamii anakwenda nazo sambamba kwa mujibu wa rika lao na fikra zao. Hii sifa moja kubwa sana. Wengi tunaikosa. Ndio maana ukumkuta mtu mwalimu wa chuo kikuu halafu anaambiwa hebu kafundishe nasari mwaka mmoja. Akifika kule anataka kuanza na philosophy. Umenifahamu? Anasema Isaac Newton said the force of gravity is. Unazungumza na watu wa nasari unakwenda kwenye force of gravity, wewe una kichaa. Utabidi uzungumze nao kwa namna yao peke peke yao. Mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Unawaimbisha vile watoto mabata madogo, ndo nasari. Sasa unaweza kushuka ukakaa na watoto wa nasari? Ndio tabu. Umenifahamu? Wewe ushakuwa hafidhul Qur'ani, halafu unaambiwa kafundisha alif b t f. We kazi. Lakini wakati mwingine ndio vipimo vya uongozi. Alikuwa hivyo. Imefahamika. Wakanat, na alikuwa ashaddu nisai hubban, mno katika wanawake kumpenda laha mwanamke huyu walikuwa ni zaujatu rasuli, wake za Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake Mtume. Wala siyama, na hasa hasa au hasa zaidi, as-sayyidatu Aisha, bibie au bi mkubwa Aisha radhiallahu anha. Baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa hawa ummatabina wadogo wadogo hasa wa kike wanakwenda kwenye zile nyumba za wale wake zake waliokuwa wamebaki hai, wanafanya zogo, wanacheza, wanarukaruka, wanafanyaje. Sasa na wale wake za Mtume walikuwa wanajichukulia kama mabibi kwa wale watoto, wanaona kama wajukuu zao, kwa hivyo wanawalea. Kwa hivyo alikuwa huyu anapendwa na wake za Mtume waliobaki hai, akiwemo bibi Aisha radhiallahu anha. Tumefahamiana eh? Akaenda kucheza huko kama mjukuu. Taqaddama Sirinu ila amiri almu'minina, alikuja Sirini kwa kamanda wa Islam, fakhataba minhu, akaposa kwake maulata au kijakazi wake Safia, yule Safia tuliyemsema. Fabadara Siddiqu, akafanya haraka Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ila albahthi an dini alkhatibi, kutafuta dini ya mposaji, wa khuluqihi, na tabia zake. Ndio watu wa zamani walivyokuwa masahaba, ukipeleka posa, nani anataka kuoa? Fulani bin fulani. Haya, njoo baada ya wiki moja utapata jibu lako. Ukiondoka anaanza kutuma watu, kuna mtu anaitwa fulani bin fulani, hebu nifuatilieni tabia zake na dini yake iko vipi. Ah, huyo mzee anavuta bangi, huyo anavuta bangi mara ngapi kwa siku? Ah, kama rasta tu au kama kazoba tu. Ah, huyo bwana ana tabia za kuoa na kuacha. Ala, kama nani? Kama shekhe fulani. Kila mwaka yeye kwa kwenye ndoa na kila mwaka yuko kwenye talaka. Umefahamu? Anapata zile rekodi. Huyo kama Shekhe Msabaha, yeye anaweza akakaa miaka 20 hana mke, anauchungulia tu. Umefahamu? Ala, Sasa anazikusanya zile tabia, anazungumzia, anatuma watu kwenda kupata habari za dini na tabia ya mposaji. Sie siku hizi njia hii hatuitumii sana. Sie tunaangalia ana kazi gani, wengine anatoka nchi gani, ana uraia nchi gani, kabila gani, ndio mambo makubwa. Uchenji upo, ana michuzi au pangu pakavu, eh? Na Mtume sallam alisema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Atakapokujieni mnayemridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Kama mkufanya hivyo, kutakuwa na nini? Uharibifu mkubwa katika dini. Fitna itatokea na uharibifu mkubwa katika dini. Ndio yaliyopo sasa. Vigezo vya posa sasa hivi vinakuwa vingine. Ana gari, ana nyumba, mshahara wake kiasi gani, kwao wapi, eh? Haya basi, Akaulizia hizo habari zake.